Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, leo nina kitu ambacho mara nyingi huwa nakielezeaga lakini sijawahi kukielezea kwa uwanja mpana kama hivi ambavyo leo naenda kukielezea. Hilo ni tukio ambalo mimi nalifanya, ni tukio la kuchana nylon. Na hili nylon naomba utege sikio kwa umakini sana kwa sababu mafundi wengi huwa nawaita mimi mafundi lipulipu, yani mafundi ambao hawafuati strategy, hawafuati mifumo ya ujenzi namna ambavyo unavyotaka. Hiyo nylon ina msaada mkubwa sana kwenye nyumba yako, na msaada ambao unafanyika kwenye ile nylon, kitu cha kwanza unaweka separation ya msingi na tofali za kusimama, na ndio maana sisi tunaanza kuweka kwenye, baada ya kumwaga zege lile la msingi, ndo tunaanza kuilaza hiyo nylon, alafu baada ya hapo sasa ndo tunaanza tofali ya kusimama. Lengo na dhumuni ni kuweka separation kama ambavyo nilivyosema ya tofali za kusimama pamoja na msingi, na inasaidia sana kwa sababu nyumba kiuasilia, tuna nyumba ina system ya kupumua. Kwa hiyo nyumba inapopumua inatoa crack. Kwa hiyo ukiweka hiyo nylon, ina crack yake inakuwa inaishia kwenye msingi, inashindwa kupasua ukuta wa juu ambao ni tofali za kusimama. Kwa hiyo unafanya kitu ambacho baadaye kitakuwa kina advantage kubwa sana. Lakini kitu kingine, inapunguza kasi ya fungus. Nyumba nyingi sasa hivi zimekuwa zimeathirika na fungus, yani ile hali ya rangi ama ukuta kubanduka banduka. Kwa hiyo na yenyewe nayo ukiweka, baadaye ukifanya finishing pia kwenye plaster ya waterproof na nini, inasaidia kidogo ku avoid hiyo fungus. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Hapo ndipo ambapo nilichokizungumza kwamba kuanzia kwenye tofali ya kusimama ndiyo inaanza hiyo nylon. Namba zangu za simu ni 0659877756. Bwana, mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ukafuata na nani msingi hapo.